Ya wananchi ambao tayari walisha kata vitambulisho hivyo, lakini vitambulisho hivyo havijachukuliwa na wenyeji. Nafikiri nitachukua nafasi hii kuwakumbusha na kuwauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tungetaka waje kwa maofisi zetu hapa Isiolo na maofisi za ma DCC wetu wote sita, ma DCC Oldonyiro, DCC Garbatula, DCC Merti, DCC Sericho, waende kwa ofisi za ma DCC wetu waweze kupewa vitambulisho hivyo, kwa sababu ni muhimu wawe na hivyo vitambulisho ili waweze waka kuwa katika ile nafasi ya sasa kukata kura ya wapate kadi ya kupiga kura. Lazima kwanza wawe na vitambulisho ndiposa waweze kuwa katika nafasi nzuri ya kukata kadi ya kupiga kura. Kama mjuavyo, mwaka ujao wa 2027, mnamo mwezi wa Agosti tarehe 10, naambiwa kutakuwa na uchaguzi mkuu katika nchi yetu, na ni vyema kila mwananchi ashiriki ili waweze wakapata hiyo fursa ya kipekee ya kuwachagua viongozi wao, wale ambao wanawataka, wale ambao wanawapenda.
Tumeweza kusajili wana Isiolo from Isiolo County idadi ya watu 4,054 kwa siku 8, na hiyo idadi sio kidogo na sio kubwa vile. Tunaendelea kuangalia changamoto ni nini so that to address hizo za changamoto na tuendelee mbele. Target yetu kama Isiolo County ni 25,523. Isiolo North tuko na target ya 19,198. Isiolo South tuko na target ya 6,523. Na saa hizi nasema tumeregister siku 8 watu 4,054. Upande ya transfers pia tumetransfer wale wanakuja kwetu kama Isiolo North tumeweza kufanya transfer watu 125 mpaka jana. Isiolo South wamemanage kutransfer tu mtu mmoja. Na tunawahimiza kura ndio haki yao, ndio inaweza fanya wachague kiongozi ile wanapenda. Changamoto ya pili, tumeona pia hii area iko na upana ama distance ni kubwa sana kucover those kits, kama especially Cherab Ward iko na over 8,000 square kilometers na tuko na kit tano huko. Hiyo pia ni changamoto, tunaona vile tuna address, tuko hapa kufanya hiyo ku address hizo changamoto zote zile inatukabili. Changamoto ya tatu, tunataka kuhusisha wana Isiolo wote, wanasiasa, wazee, vijana, tushikane mkono kwa sababu hii muda ni siku 30. Tumeanza tarehe 30th of March na inaisha tarehe 28 mwezi wa Aprili. Saa hii siku 9 ama karibu 10 imeisha, thuluthi moja at that, tumebaki na 20 days. So tujikaze, hii wiki 3 imebaki, tuone vile tuta increase namba zetu. Ofisi zetu zote ziko wazi, transfers tunafanya tu kwa ofisi, hatufanyi huko kwa field. Yule anataka kubadilisha kura kuja Isiolo North, anaenda Isiolo Constituency Office. Isiolo Constituency Office iko hapo opposite County Assembly ama Huduma Center. Ukitaka kuenda Garbatula ama Isiolo South, kura yako kupeleka Isiolo South, unaenda Garbatula, ofisi yetu iko hapo kwa mission, unaenda hapo unabadilishiwa. So tunawahimiza wana Isiolo tushikane mkono, haswa vijana, tuseme tuko kadi, tukuje tujisajili.
Kwa majina ninaitwa Omar Godana Dida, ama kwa jina maarufu Mzee Omar Gabra. Mzee Omar Gabra ni mzee maarufu katika Isiolo County, ni mshauri, ni mwelekezi katika jamii kutoka kwa Council of Elders ya jamii ambayo wanaitwa Gabra kutoka Isiolo County, county number 011. Mada ya siku ya leo ambayo imenifanya nije hapa mbele ya media Ni maneno mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu vitambulisho ya taifa la Kenya ambaye Mheshimiwa Rais alitukubalia kuondoa ile masharti ilikuweko ya discrimination ya kutuzuia watoto wetu wasipate vitambulisho. Tunashukuru Rais, asante sana. Lakini ninarudi about turn kwa wenyeji wetu ambaye waliapply vitambulisho, vijana na hata watu wazima. Hii ni wakati vitambulisho mliappeal, zimekuja, zimejazana kwa ofisi ya registrar ya Isiolo County. Kwa kila kona vitambulisho hizo zimerundikana kwa maboksi, zimejazana katika ofisi na hakuna mtu ambaye anakuja kuchukua zile vitambulisho. So yangu tu ni kuwahamasisha, ni kuwaamsha ili muweze kuchukua hizo vitambulisho. Huu mji inaendelea kukua na hii